Mtume alikuwa anafanya takhtit. Leo sisi katika mustawa kama Waislamu takhtiti gani tunafanya? Kiuliza Waislamu mna khutwa gani? Kwa mfano watu wanakutana katika maulidi kila mwaka, unawauliza maulidi ya mwaka jana mulifanya nini na maulidi ya mwaka huu mnakutana mumefanya nini? Tutapoteza mapesa mengi kwa ajili ya kuweka maulidi, lakini natija. Nisiongelee mambo ya halali na haramu, watu wakamate uzuri. Ninaelezea tija ya leti ingelikuwa ni mkusanyiko wa kila mwaka kwamba tumefanikiwa kutengeneza kadha wa kadha wa kadha kwa muda wa mwaka mzima. Leo tumetoka katika siku mbili tatu hapa nyuma kusherekea sikukuu ya, au wenyewe wanasema siku ya Al-Isra wa Al-Mi'raj. Tunakutana hadithiana. Kesho kutwa tutakutana na Ramadhani, tutakutana na Ramadhani, tutawekeana darasa za kila mwaka kama kawaida ya Ramadhani kila siku. Lakini tija sasa, mbona watu bado watakuwa wanasali Ramadhani, baada ya Ramadhani hatuwaoni msikitini? Tushajadili hilo. Mbona watu kama walikuwa hawatoi zaka basi hawatoi? Mbona wale waliokuwa wanatoa sadaka Ramadhani, nje ya Ramadhani hatuwaoni tena? Kwa nini? Ikiwa watu walikuwa wanaweza kusoma juzuu nzima kila siku ndani ya Ramadhani, kashindwaje nje ya Ramadhani? Ikiwa watu wote walikuwa multazimin, kama wanawake walivaa kwa heshima ndani ya Ramadhani, wanashindwaje nje ya Ramadhani? Kwani Mola wa Ramadhani si ndio Mola wa nje ya Ramadhani? Allah habadiliki, Allah yupo, alikuwepo na ataendelea kuwepo, hana sehemu wala habadiliki wala hategemei sehemu. Yeye ndio aliumba sehemu, hategemei zama. Zama hazimbadilishi Allah subhanahu jalla jalalu. Kwa nini hakuna mabadiliko katika jamii? Kwa sababu jamii yetu haitaki kufikiri. Jamii yetu inapenda kushur mambo ya nje, ibadati za nje nje za kuonekana onekana tunapenda, lakini ile umku katika ibada hatuna. Tukatazama nini malengo ya ibada? Kwa nini watu wanasali lakini bado maasi yanaenea? Kwa nini? Kwa nini tunaweza kusali sala ya dhuhuri tukajaa msikitini, lakini sala ya alfajiri tukashindwa kuja msikitini? Kwa nini? Haya yote hayawezi kuisha kwa kusema la, kwa khutwa, mipango. Watu wakakaa wakajadili, wakafikiria hali ya jamii pale ilipo. Hivi ndivyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Anahama, lakini hahami tu, akasema atawakalu ala Allah, namtegemea Allah mie, nakwenda Allah atanilinda na malaika wapo, na Allah akashasema inna Allah ala nasrihim laqadir. La, anachukua sababu zote za kiusalama, sababu zote za kumfanya safari itimie, halafu baada ya hapo anamwachia nani? Allah subhanahu jalla jalaluhu. Na ndio maana Allah subhanahu mwenyewe akasema in tansurullaha yansurkum, ikiwa nyinyi mtamnusuru Allah na yeye atakunusuruni. Sharti ya nusra ya Allah kwamba watu na wenyewe wawe tayari kumnusuru nani? Allah subhanahu. Unamnusuru vipi? Biitikhadhi al-asbab, kwa kuchukua sababu.